Tumsifu Bwana Yesu. Nashukuru kwa kanisa hili kwa kuniombea. Nilikuja huku kwenye kanisa hili kujiunga nalo, niliingia bila kuona. Michezo mbalimbali iliyomo humu sikuiona, nilikuwa nasikia kwa masikio tu wanaimba bila kuwaona wanaoimba wanafananaje. Lakini kwa siku ya leo nimerudi kuingia humo nikiwa naona. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kunifungulia macho yangu, endapo hayajafunguka vizuri, lakini niko naona
Haleluya. Yamefunguka vizuri. Sema yamefunguka vizuri. Sema hivyo hivyo.
Sema yamefunguka vizuri.
Sema.
yamefunguka vizuri.
Kama unaona basi umeshaona. Mungu mwema, alikuja kipofu na sasa anaona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nawasalimia katika jina la Yesu.
Amina.
Na mimi ninalo jambo la kumshukuru kulingana na uweza wake. Jamani, nikizani ilikuwa mwezi wa pili kuelekea wa tatu. Tulikuja huu na huyu mume wangu akiwa haoni. Wakati wa kuja humu nilikuwa namshikilia. Na mimi nilikuwa ninalia vibaya mno, nikasema jamani, hivi mimi Mungu nimemkosea nini kushikia hili kosa hili? Na mimi ndiyo maana nimeona kulingana na huyu mwanangu ambavyo amesema ati jamani, kulingana na ambavyo umefunguliwa kulingana na uwezo wa Yesu, jamani, kesho wako wanabatiza wanaohitaji wote. Akasema baba, uje huku na wewe wakubatize. Ndiyo maana tukafika jana saa 5 kuelekea saa 6. Tukafika kabla hawajaanza na kuanza wale waumini ambayo wamebatizwa jana pamoja na huu mume wangu. Ndiyo maana tuliona tuje na sisi kushiriki kwa pamoja. Kwa hiyo ninashukuru sana kulingana nikizani tumetoka huku mwezi wangapi wa pili kuelekea watatu, kufika watano tarehe 6 kuelekea wa tarehe 7 ndiyo wakamfanyia operation. Akasema mke wangu kulingana na uweza wa Yesu, jamani, sasa hivi niko naona. Kwa hiyo ndiyo maana nimeona nije kusali pamoja nanyi, kuona na huyu mume wangu amekubali kuja kubatizwa kwenye kanisa hili. Nashukuru sana jamani, kulingana na ambavyo mmetuombea hadi tukafika mahali huku. Wakati alikuwa haoni, nikaona yuko naona. Nashukuru sana, muendelee kutuombea. Bwana sifiwe sana na Mungu awabariki.
Amina.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu na kumtukuza. Nikiangalia familia yetu, mzazi wangu alikuwa ni mtu wa kukoroga pombe, lakini kupitia Mungu amemjua Mungu. Alikuwa walevi. Ilikuwa ni shida nyumbani. Baba alikuwa anaenda kunywa pombe tu, akifika tu nyumbani watoto tunakimbia kujificha, hata tusiweze hata kula tukalala njaa. Haleluya. Leo hii wanamwamini Yesu wa madhabahu ya ukombozi na urejesho. Nina kila sababu ya kumrudishia sifa na utukufu, maana yeye ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Baba, ninakushukuru kwa maombi yako Baba. Mungu akubariki sana kwa wema wako.
Amina.
Unatuombea sana kama vile umetuzaa wewe. Unatuombea na unatujali. Pokea Baba na kushukuru kwa uaminifu wako.
Nimewazaa mimi.
Amina Baba. Ninakushukuru sana baba yangu. Unatupenda, unatuthamini. Wewe unakuwa mbadala wa baba zetu waliotuzaa. Pokea sifa na utukufu Baba wa mbinguni katika jina la Yesu.
Amina. Amina. Basi imeisha hiyo. Nenda mkapumzike.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu mimi naitwa Regina Peter. Namshukuru sana Mungu kwa kuwa hapa na leo na ninyi. Ni muda mrefu nimeokoka mahali hapa, huu ni mwaka wa 10. Lakini pamoja na kuokoka kote, kwa kuna dhambi inanisumbua na kunitesa miaka yote. Nilikuwa nasumbuliwa na roho ya kutokuachilia vitu. Nilikuwa nasamehe lakini siwezi kuachilia. Lakini namshukuru Mungu Amenifungua. Amenifungua. Mbali na kusamehe pia nimeweza kuachilia. Nilikuwa kwenye kisasi na familia yangu kwa muda mrefu. I mean ukoo wangu mzima nilikuwa na kisasi nao kwa muda mrefu sana. Nilikuwa sizungumzi nao wala hata kuwasalimia, kujali chochote kuhusu wao. Nilikuwa nimeweka visasi juu yao. Nilikuwa nashindwa kuachilia. Nasema tu nimewasamehe, lakini kuachilia moyoni mwangu nashindwa. Nabaki naumia tu moyoni. Lakini nilimkabidhi Mungu na ninashukuru amenifungua, nimeweza kuachilia. Namshukuru sana Mungu kwa hilo. Kitu kingine ilikuwa ni Alhamisi ya tarehe 1 mwezi wa 5. Ilikuwa ni ibada ya maombi. Siku hiyo, somo la hiyo siku ilikuwa linasema kutokukata tamaa. Baba alikuja hapa akatuhubiria, akasema, kwanza alisema somo la leo. Hiyo siku nilikuwa nimekuja, nilikuwa yani nimefika mwisho kabisa wa kuwaza. Ukizingatia nilikuwa nakaa mbali familia yangu, niko mwenyewe pia, sina mtu yoyote. Kwa hiyo nilikuwa najisikia kukata tamaa, lakini ile nafika ibadani baba akahubiri akasema usikate tamaa. Yaani nikaona kama ananiambia mimi, akasema usikate tamaa kwa jambo lolote lile. Siku hiyo nilikuwa nimekuja na nusu ya pesa, nilikuwa nataka nikaanzishe biashara. Nikasema hii hela nitaenda nimpelekee mtu wa Mungu aibariki ili nikaanzishe biashara. Nilipofika hapa baada ya yale maombi ya kutokukata tamaa, kiukweli nilijikuta nimeridhika na yale maombi, nikasema hii pesa haina haja hata ya kumpelekea mtu wa Mungu, naamini nimepokea kwa haya maombi. Nilivyoondoka hapa wapendwa, sijui hata ile hela ilidondokea wapi. Ile hela nikawa nimeipoteza katika mazingira ambayo hayaeleweki. Nikawa natamani kulia lakini machozi hayatoki. Natamani kuumia lakini moyo hauumi kwamba nimepoteza nusu ya mtaji wa biashara. Nikasema hiki ni nini lakini? Nikasema okay, labda hiyo pesa ameiokota mtu mwenye shida kuliko mimi. Nikamshukuru Mungu, nikawa nimeenda nyumbani. Siku iliyofuata nilishinda na majonzi, nawaza nifanyeje tena kuongezea hiyo hela. Sasa nimewaza na nikasema leo tena niende kanisani. Nikawa yani akili inaniambia nisiende, moyo unataka nije. Baadaye nikainuka nikaja kanisani. Ile nashuka kwenye bajaji nikawa nimekwanguliwa na chuma ya bajaji. Yule bajaji akaniambia, dada nikupeleke hospitali. Nilikuwa nimeshafika hapo, nikamwambia hapana, mimi naingia tu kanisani, hata hichi kidonda sio kikubwa. Nikawa nimekuja kanisani. Leo nilikuwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 5. Mtu wa Mungu akahubiri tena somo linalosema kukusudia jambo. Akasema ulilolikusudia lazima litatimia. Nikaona tena kama ananikumbusha mimi na kunisisitizia kuhusu jana yake. Nikawa nafurahi. Baadaye akasema kama umekusudia jambo njoo hapa mbele. Mimi nilikuwa nimekaa nyuma kidogo. Kwa ile kuja kuna mdada akawa ameshafika hapa mbele. Si wengine tukawa tumerudi. Baadaye akatuita tena wote, akatuwekea mkono, akawa anamuuliza kila mmoja umekusudia kufanya nini? Mimi nikamwambia baba nimekusudia kufanya biashara. Akawa amenibariki. Wakati huo nimemwambia nimekusudia kufanya biashara, sikumwambia kama jana nimepoteza nusu ya hiyo hela yenyewe ya biashara. Akawa amenibariki hapa, akaniambia haya ubarikiwe na ukalete na fungu la 10. Namshukuru Mungu nilitoka hapa na nilikaa muda kidogo na nikafanikiwa kuanza biashara. Mungu ni mwema kwa kweli. Nilianza hiyo biashara, haijalishi vikwazo vingapi vimepita, lakini biashara nilianza. Namshukuru Mungu kwa hilo. Na nitaleta fungu la 10. Na kitu cha mwisho, namshukuru Mungu kanifanya nimeweza kuzungumza tena na bibi yangu. Ni miaka 3 nilikuwa sizungumzi naye, nikiwa nimeweka hivyo kisasi kama nilivyoambia kutokuachilia. Alikuwa ananichukia sana. Ni kwa sababu tu za kifamilia, urithi. Wapendwa, ukiwa hai kama hivi, jitahidi kuwatengenezea mazingira watoto wako ya kumjua Mungu na kujitegemea wao wenyewe. Ni kitu muhimu sana kwenye maisha. Hata siku ambayo utakuwa haupo, Waweze kuendelea kwa sababu wana Mungu na mazingira uliowatengenezea. Namshukuru Mungu, yule nimeanza kuongea naye japo alinikana akaniambia hautakaa kuwa mjukuu wangu na huwezi kuwa mjukuu wangu. Nikamwambia bibi kwa nini? Akaniambia kwanza wewe ulienda ukabatizwa ukabadili jina langu mimi nililokupa. Nikamwambia bibi kwani mimi kosa langu lilikuwa wapi? Akaniambia hilo ni kosa la kwanza. Kosa lako la pili ni ujuaji. Akawa ameniambia mimi ni mjuaji. Kosa langu la tatu akanambia wewe ni mchawi. Ni kitu ambacho kiliniumiza sana. Nikamwambia bibi, mimi nimeokoka nikiwa na miaka 10, madhabahu ya ukombozi na urejesho. Huo uchawi nimeujulia wapi? Nimejifunzia wapi? Akaniambia wewe ni mchawi, unataka kuniua ili upate nafasi ya kurithi mali za baba yako. Nikamwambia mimi sio mtoto pekee wa mwanao. Mimi ni mtoto wake wa tatu. Na katika wote mimi ndo nimeokoka. Kwa nini niwe mimi mchawi? Iliniumiza sana. Nilikuwa ananiambia msamehe jina, yule ni mzee, wenda uzee. Nikamwambia hakuna uzee katika kauli alizozizungumza. Alikuwa amekusudia. Kwa nini anakumbuka kama nilibatizwa nikatoa jina lake, na nilibatizwa nikiwa na miaka 12 kama sikosei. Nilibatizwa maji mengi. Kwa nini anakumbuka hilo? Kwa nini aniambie mchawi? Kwa sababu ya mali za urithi, na ambazo hata sikuziwaza, kwa sababu mara zote mtu wa Mungu alikuwa anatufundisha msitegemee vya urithi, hamjui aliyezitafuta alizitafuta vipi. Lakini bado akaniambia yale maneno. Kwa kweli niliumia sana. Nilikaa mwenyewe kama sina ndugu katika, yani siku, yani niliishi mwenyewe kwa hivyo kama sina ndugu. Lakini namshukuru Mungu nimemsamehe, nimeachilia na amerudi tena kwenye maisha yangu kama bibi. Mungu awabariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana atakufuta machozi.
Kwa majina naitwa Neema Jeremia.
Karibu.
Ilikuwa ni Jumatatu. Ilikuwa Jumapili, nilikuja hapa kanisani, nilihudumu vizuri. Nilivyorudi nyumbani nikaanza kusikia maumivu mguu. Nikasema nini hiki? Nikalala. Kesho yake Jumatatu nilivyoamka mguu nikawa siwezi kutembea. Nikampigia dadangu simu nikamwambia, dada, mimi siwezi kutembea. Akaniambia umepatwa na nini? Nikamwambia mimi sijui. Akaniambia ngoja nije. Alivyokuja akaniambia unatakiwa twende hospitali. Nikamwambia haya, nikajiandaa. Akaita boda boda. Nilikuwa mtu wa kubebwa. Kabeba nikampeleka hospitali. Alivyonipeleka hospitali kaenda kunipima. Kaniambia ugonjwa sina. Wakanirudisha nyumbani. Namshukuru Mungu. Jumanne asubuhi nilimpigia baba simu. Nikamwambia baba, mguu unaniuma, siwezi kutembea, maana nilikuwa hata chooni nilikuwa napelekwa, yani mguu ulikuwa umekufa ganzi, nilikuwa sielewi. Mtu wa Mungu akatamka neno juu yangu. Baba, Mungu akushukuru.
Amina. Upate na mume sasa wa kukuoa.
Amina baba.
Akipata mume matatizo yameisha. Jamani wana kanisa, binti huyu mwaminifu. Unasikia mwanangu eh? Yaani hayo yameisha. Na Mungu akupe mume mzuri, sawa eh?
Amina baba. Amina baba.
Hiyo miguu inayoshika kama ukipata baba ana nani? Haya mwanangu sasa.
Baba alivyotamka neno kweli nilipokea uzima. Kesho yake nikatembea.
Ulipokea uzima. Sasa hivi unatembea.
Dada yangu hakuamini, alisema umepona na nini? Nikamwambia ni Mungu ametenda.
Basi kapona. Dada yake ashangae shangae, mtu kapona, umekuwa mzima.
Kinachofuata mume basi.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Wewe Mkuria ulikuwaga wapi kwanza?
Nani anayenikumbuka? Ananikumbuka nani anayenikumbuka? Labda Katonda, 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 Katonda yule pale.
Ndio namkumbuka.
Katonda unanikumbuka? Mama Baraka mchapakazi anaingia sasa leo.
Kaingia.
Miaka. Baba nilikuwepo tusema ajili ya matatizo mengi. Sasa lakini ninaomba tu msamaha kwa maana
Angalia kamera kule wakushike hiyo sura.
ninakaa sana siku nyingi sana miaka.
Miaka.
Lakini hata kama ninakaa nyumbani ninamwamini Mungu. Simuachi peke yake. Yani aka kwanza nikikumbuka nikiona tatizo nasema Baba naomba nitembee naye milele. Yani naanza kusifu hapo hapo. Tayari Mungu anisha ingia. Unaona? Baraka njoo mwanangu. Baraka njoo baba.
Kawa mkubwa hivi.
Huyu mama akasema kwamba hivi eti wanamtukana mchawi. Lazima wakutukane mchawi. Kwa maana ulionaye ni mkuu kuliko wote. Yani lazima wakutukane mchawi. Wewe unalia, unasema eti mchawi. Wengine tuliopata yani ambaye hakuna. Lakini baba hatujawahi kumpigia hata baba sema waambie. Lakini miaka yote ndio maana nawaambia nikikaa nasema Baba naomba nitembee naye milele. Nikisha sema hivyo ayeyeyeyeyeyeye. Sasa hapo kama vile naingia kwa mwemezi sasa. Naanza sasa kuabudu. Natembea. Baba, Baraka njoo hivi. Baba, si unamuona mtoto wangu Baraka?
Inamuona.
Sasa Alhamisi alikuwa anaenda shuleni. Ninamwandalia vizuri mtoto wangu anaenda. Ninajua hivi mtoto akafika shuleni. Kumbe hata hamna. Ndio maana nasema hivi, mumjue sana Mungu. Bila kumjua Mungu singekuwa hata na mtoto wangu. Unaona saa 12 mtoto anaenda shuleni. Kumbe mtoto shetani anaisha mtegea huko. Mtoto akaanguka, wasukuma sasa. Wanakuja wanasema, "Hey, Baraka anafariki Mungu wangu. Sasa tumnyoshe tu." Unaona wanamnyosha mtoto. Baada ya kuja kuniijia mama wao wamchukua wampeleke hospitalini, hamna. Mtoto akamnyosha begi la shule, bado amtolea hata begi la shule. Hamna hata. Beskeli mtoto akaanguka, hamna hata. Ese kuanzia saa 12, saa 1, saa 2, saa 3 ndio wananikimbilia. Walipofika tu walikuta ninaenda kusafisha shamba. Wakanifuata. Sasa yule baba anavyokuja ninamwangalia, mbona huyu ananifuata? Vipi, kuna nini? Ikabidi tu nisimame. Niliposimama hapo hapo nguvu ikawe naishi. Akaja, wewe mama Baraka, wewe Baraka anaenda shuleni. Nikasema yeye anaenda shuleni. Baraka anaanguka huko. Baraka anaanguka hapo hapo. Nikaanza kukimbia. Yaani nataja tu jina. Jina tu alafu ni mbali. Jina tu, jina tu. Nikafika pale wanaisha mnyosha mtoto. Nikafika tu pale nikamwekea tu mkono. Nikamwambia niitieni pikipiki, hawezi kufa. Mungu nilionaye hayupo mwingine. Yaani shetani unashindwa katika jina la Yesu. Leteni pikipiki. Yaani wanafikiri hivi ni matani. Leteni pikipiki, leteni pikipiki. Ninamlilia tu Mungu, pikipiki ikaje ikambeba mtoto. Mpaka mwenda kulima, akaja akaongezea tiripu hizi mbili leo na wiki kwa Alhamisi hii, si eti anamaliza mwezi. Ana siku tu huyu mwanangu. Sasa ajili singekuwa na Mungu. Uone miaka yote nilikuja baba, bado hatujatengeneza hii nyumba hivyo. Lakini uwanja tulinunua sisi ndio waanzilishi. Baba anajua kazi yangu naichapa. Na hapo sasa ninaisha na mgeni nakuja naye, mgeni njoo baba akuone. Inakuja na babangu mdogo.
Leta mgeni.
Baba njoo, njoo, njoo baba huyu hapo. Baba njoo baba akuone. Kila siku ananiambia mwanangu twende kwa baba yako, twende kwa baba yako.
Baba.
Huyu hapa sasa baba yangu wa kiroho.
Baba yako mdogo.
Twende. Ndio maana kwambia hivi baba, huyu sasa ndio unasikia twende kwa Muemezi, ndio huyu hapo sasa. Unamuona? Unamuona Muemezi mwenyewe?
Mwambie.
Ndio huyu sasa. Ndio huyu baba. Unaona baba?
Yaani matatizo yaliyo ni nani akini, kumbe babu ukiwa na roho Mungu alionaye. Ndio maana wanasema usimwache Mungu. Wewe miaka yote niliyokaa, je angekuwa ni mwingine?
Kwa kweli.
Si ningekimbia tu nikasema twende kwa mganga wa kienyeji. Ningempeleka kwa mganga wa kienyeji. Kumbe ndio naenda kupoteza mtoto hivyo. Lakini nilisimama hasa. Nikasimama nikasema twende mwenda kuli. Kwani tulipofika naita pale nesi, nesi kimbia unichukulie mtoto wangu nesi. Alafu sasa walikuwepo wakuli wanaanza kunitania. Ingekuwa sasa kichuli hapo. Wanaanza tena kuniambia kichuli na mtoto anaumwa. Yaani nikasema yani nyie manesi hao watani wangu sasa. Unaona? Ndio hivyo. Lakini sasa hivi baba si unaliona lijukuu lako na linamaliza mwaka huu.
Naliona. Liko vizuri.
Sasa ninakuletea sasa ulione lijukuu lako.
Lishinde. Nimeliona.
Lakini sasa hivi tunaingia sasa, ndio tunaingia.
Amina.
Yaani tunataka tuchape kazi.
Mrudi moja kwa moja.
Alafu baba, sijawahi kusikia mtu anatoa ushuhuda anasema kwamba hivi tunaendaka vijijini kuhubiri kuombea wagonjwa. Sijawahi kusikia. Alafu nilisikia unasema kwamba hivi, niliumia mguu, lakini nilikuja anasema baba mbona unachechemea? Hamna, hata niko sawa tu. Niliumia moyoni. Ninaumia sana. Alafu ukasema kwamba hivi mtu anauza sabuni anakuambia kwamba mwemezi naomba hela ya watu wako. Yani watu. Yaani unaenda kabisa kumuita baba, naomba hela ya sabuni, si ni washirika. Niliumia sana nikasema fimbo ya mbali hui nyoka.
Sasa
Katonda, ninakuona sana, unaona? Yaani ni wewe tucheki wengine wote wageni. Mama Baraka huyo unavyomuona huyu ndio tulioanza. Tulikuwa tunakuja tunapiga foleni wakati mimi naokoka. Ninapiga foleni naandikwa. Nilikuja siku hizo mbili siombewi. Siku ya tatu nikasema leo naenda asubuhi kupiga foleni. Nikaja nikapiga foleni akaniombea beka. Kuanzia hapo baba hajawahi kuniwekea mkono. Niliamini hapo hapo.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja. Si eti masaa yote baba niombe, baba niombe.
Amen.
Amna, utakomaa lini? Unaona, wewe utakuwa tu niombe, niombe, niombe.
Ujumbe umefika. Haya.
Inatakiwa yani ukomae.